Yes, mtazamaji wa VOT Media, karibu tena tuzungumze michezo kama ilivyo kawaida. Mimi naitwa nahodha mstaarabu Pana Kodimba Jacob Mlai, nyuma kamera ni Comic Cliff na tuko pia na afisa habari wa kikosi cha Copco kutoka jiji la Miamba, jiji la Sato na Sangara, jiji la Mwanza, na lengo ni kuzungumza michezo pia kuhusiana na kikosi hiki cha Copco ambacho kinashiriki ligi daraja la kwanza NBC Championship League ambayo inaendelea kushika kasi hivi sasa, na kesho wana kibarua dhidi ya Ken Gold kutoka pale jijini Mbeya. Yuko hapa afisa habari Pastory Kadashi ambaye tutazungumza naye masuala mbalimbali, maandalizi ya mchezo husika na mambo yalivyo ndani ya klabu ya Copco yenye maskani yake ndani ya jiji la Miamba. Pastory Kadashi, karibu sana studio zetu za VOT Media.
Nashukuru sana, nashukuru sana na hongereni kwa kazi nzuri.
Sawa, asante. Tumekaribisha hapa, lengo ni kuzungumza michezo na wewe kama afisa habari wa Copco, of course unaizungumzia Copco katika kila nyanja kuelekea kwenye mashindano mbalimbali ambayo kimsingi mnashiriki. Mechi ni kesho, mnacheza mchezo wenu kesho dhidi ya kikosi cha Ken Gold kutoka pale Mbeya. Awali mechi ilikuwa ifanyike siku ya leo Jumamosi, lakini mechi inachezwa siku ya kesho. Nini ambacho kimepelekea mabadiliko ya ratiba? Bodi ya ligi wanasema nini mpaka ratiba imebadilika kutoka leo kwenda siku ya kesho?
Tulipokea taarifa kutoka bodi ya ligi. Tunafahamu ya kuwa wao ndo wasimamizi wakuu na ndio waratibu wa mashindano yetu kwa maana ya championship pamoja na ligi kuu. Sasa ratiba ambayo ilitoka ni ya mabadiliko ya mchezo wetu, na sababu kubwa ambayo wao walieleza ni kutokana na mwingiliano wa ratiba ambazo wao wanaziratibu kama bodi ya ligi. Kwa hiyo mchezo ukasogezwa mbele, na sio mchezo wetu pekee, ni michezo miwili nafikiri ambayo imebadilishwa tarehe. Mchezo mwingine nafikiri ni Mbeya Kwanza na kikosi ya Stand United, nao pia kuna mabadiliko ambayo waliyapokea. Ilikuwa ni tarehe 8, siku tatu zimepita mpaka leo. Kwa hiyo tuliyapokea mabadiliko hayo na nafikiri hayakuwa mabadiliko mabaya kwa sababu kwanza amekuja kwenye wakati sahihi ambao hatukuwa pengine na muda mfupi sana kuelekea kwenye mechi.
Wakati sahihi unamaanisha?
Nafikiri hata wageni wetu kwa maana ya kikosi cha Ken Gold na wao pia inawezekana walikuwa bado hawajaanza mchakato wa kuwasili Mwanza. Kwa hiyo mabadiliko haya bado yamempa mwalimu muda na wakati wa kuendelea kukiandaa kikosi hasa kuelekea Jumapili hii.
Sawa, Ken Gold ni washindani wagumu sana kwenu. Msimu uliopita mlicheza nao mechi mbili na mechi zote mlipoteza. Kama na kumbu nzuri, goli 1-0 mechi zote mbili nyumbani na ugenini. Wachezaji wanasema nini ikiwa ni siku ya mwisho ya maandalizi kwenda kuikabili timu ya Ken Gold?
Mimi nafikiri kwa wachezaji morali ni kubwa. Unajua kikosi chetu msimu huu kimekuwa tofauti na ilivyokuwa msimu mwaka jana. Tayari mpaka sasa tumeshaanza kuvunja baadhi ya records. Tunakumbuka sio Ken Gold peke yake ambao walipata pengine matokeo kwenye mechi zote kwa msimu uliopita. Hata timu kama Pamba Jiji FC nao pia walichukua alama zote sita msimu uliopita. Lakini mpaka sasa tumecheza nao mchezo mmoja wa dabi, mchezo ambao tulikwenda sare. Tena sare tasa, kwa maana ya mchezo wetu wa away dhidi ya Pamba.
Mchezo wa away.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba msimu huu kuna mabadiliko makubwa. Na namna ambavyo wachezaji wanazungumza nafikiri ni kuendelea kuiweka timu pazuri zaidi. Tumecheza michezo miwili ya away kuelekea mchezo ambao tunakwenda kucheza kesho. Tumeshinda mchezo mmoja. Unajua ligi ya Championship sio kama madaraja mengine ya chini.
Kabisa.
Unavokuwa kwenye mechi za nyumbani kwa vyovyote vile unahitaji kushinda, kwa sababu unavokwenda kwenye viwanja vya ugenini kuna ugumu wake mkubwa sana. Na hata sisi wachezaji wetu kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting walifanya kazi kubwa sana, tukapata ushindi wa alama 3 muhimu, lakini tulikwenda wiki iliyopita tulikwenda Mtwara dhidi ya kikosi cha Mbeya Kwanza, tukapoteza mchezo huo. Licha ya kuwa kazi kubwa sana ilifanyika na vijana, lakini baadaye mchezo tukaupoteza kwa bao 2-1. Tumerejea Mwanza na kuelekea mchezo wa kesho, mengi wanazungumza walimu na hasa kikosi kinajaribu kuonesha ule muunganiko tofauti na ilivyokuwa mechi 2 mpaka 3 za mwanzoni. Unajua mwanzoni pia tulikuwa na changamoto ya wachezaji wetu wengi kutokukamilisha taratibu za usajili.
Usajili.
Lakini kwa sasa kila kitu kimeshakaa sawa. Kwa hiyo kilichosalia ni kuwapa burudani wana Mwanza, na kesho Ken Gold ana kazi kubwa. Niseme tu hivyo kwa sababu tayari tumeshakwisha kuanza kuonesha nia hasa ya timu ambazo zilionekana kufanya vizuri mbele yetu msimu mwaka jana.
Sawa, Mwalimu Kazungu bila shaka ana kazi ya kutengeneza timu. Amecheza mechi mbili away. Kwenye alama 6 ameondoka na alama 3, si mbaya kwa maana ya mechi za away ambazo amepata nafasi Ya kuzicheza, si ndivyo? Hali za wachezaji ziko vipi? Achilia maandalizi, ni safari ndefu, mmecheza mechi, kuna mchezaji ambaye pengine anaweza kukosekana kuelekea kwenye mchezo wa kesho?
Hapana, hatuna changamoto ya mchezaji yoyote mpaka sasa. Mechi 9 ambazo tumecheza, mizunguko yote 9. Tulipata changamoto kwenye mchezo wetu, nafikiri ulikuwa ni mchezo wa tatu ule, dhidi ya Biashara United. Ni mchezo ambao peke yake kwenye michezo 9 tulipata changamoto ya mchezaji wetu Andrea Mengi ambaye alipata shock ya bega, lakini kwa sasa ameshakaa vizuri na tayari ameshakwisha kucheza mechi kadhaa toka ameumia, na kwenye mechi hizo mfululizo mpaka mechi ya mwisho ya wiki iliyopita hatujawa na changamoto za kiafya pengine kwa wachezaji. Kwa hiyo kuelekea mchezo wa kesho kila mchezaji yuko vizuri. Kilichobaki ni uchaguzi tu wa mwalimu, nianze na yupi, na hasa kwenye first 11 ambayo pengine tunatarajia kuiona siku ya kesho. Unajua msimu huu nikwambie tu tumekuwa na mabadiliko makubwa pia kwenye squad yetu. Msimu mwaka jana tulikuwa na vijana wengi ambao tunaweza tukasema ni hawana experience na ligi za juu kwa maana ya Premier League pamoja na NBC Championship. Lakini mpaka sasa tuna wachezaji wengi ambao wamecheza Premier kwa nyakati tofauti. Ukianza na top scorer wetu mpaka sasa ambaye ana magoli 5, namzungumzia Abdulkarim Segeja ambaye aliwahi kucheza kipindi fulani, alicheza na Mbao FC, wakati huo alikuwa Premier.
Segeja. Yes, nakumbuka.
Lakini msimu mwaka jana kabla hajajiunga na sisi alikuwa pia kwenye timu ambayo kwa sasa iko Premier, nazungumzia Kitayose. Kwa hiyo tuna wachezaji ambao by the way kwa msimu huu wana kitu, ndio maana tumeona. Unajua msimu mwaka jana ambao ulikuwa ni msimu wetu wa kwanza tukiwa Championship, ni msimu ambao nafikiri ulikuwa ni msimu wa kukatisha tamaa kuanzia kwa wachezaji, viongozi mpaka hata kwa mashabiki. Ni msimu ambao tulicheza mechi 9 tukiwa na sare 2 peke yake. Imagine unacheza mechi 9 una sare 2.
Alama 2 kwenye mechi 9.
Kwa maana alama 2 kwenye mechi 9. Tulikuwa na mazingira fulani magumu sana, lakini msimu huu ninavyozungumza, msimu wetu wa pili mpaka sasa tupo, nafikiri baada ya mchezo wa jana, kabla ya mchezo wa jana tulikuwa nafasi ya 9. Leo tumeamka tukiwa nafasi ya 10 kwenye msimamo mara baada ya ushindi wa Mbeya City ambao walikuwa chini yetu.
Mara baada ya ushindi wa Mbeya City.
Kwa hiyo msimu huu unaona kuna improvement kubwa, na nafikiri mchezo wa kesho ni mchezo muhimu kuliko pengine michezo yote, kwa sababu tunakwenda kucheza mchezo mmoja peke yake baada ya kucheza away michezo miwili, na baadaye tutaondoka kwenda kucheza michezo mingine mitatu away. Na ndivyo ambavyo nimezungumza kwamba unavyokuwa nyumbani unatakiwa utengeneze mazingira ya wewe kushinda. Na unashindaje? Ni lazima uhakikishe unacheza vizuri maeneo yote na kuhakikisha unaibuka na alama tatu muhimu. Kwa baada ya mchezo wetu wa kesho tunasafiri kuwafuata Mbeya City, baadaye tutakwenda Morogoro kucheza na FGA Talents, lakini mchezo wa tatu tukiwa away tutacheza na kikosi cha Polisi Tanzania. Kwa hiyo nafikiri mchezo wa kesho, naamini wachezaji, walimu wetu na kila mtu anafahamu umuhimu wake, na tuna kila sababu ya sisi kuzitafuta alama tatu muhimu hasa kwenye mchezo wa kesho.
Sasa mchezo wa nyumbani mnacheza uwanjani wa nyumbani, uwanja wa CCM Kirumba. Bila shaka kiingilio kesho iko vipi?
Kiingilio ni rafiki sana na ni kiingilio ambacho kila mtu anaweza kaafodi. Ni shilingi 2000 za Kitanzania, unakwenda dakika 90 unashuhudia mbungi safi ambayo vijana wanaonesha yao. Na mara nyingi tumekuwa na mabadiliko makubwa, yani ule mwitikio umekuwa ukionekana mechi hadi mechi. Ukijaribu kufuatilia mechi yetu ya kwanza tulivyocheza mechi ya ufunguzi dhidi ya Cosmo, mechi ambayo I mean dhidi ya kikosi cha tulicheza na kikosi cha Pan Africans. Ile ndio ilikuwa mechi yetu ya kwanza. Mahudhurio ya mashabiki na wadau kuja kushuhudia mechi zetu yalikuwa tofauti na vile ambavyo tuliingia kucheza mechi ya pili. Kwa hiyo kwanza tuwashukuru mashabiki wetu, wamekuwa wakiona kila ambacho vijana wanakifanya. Hata mchezo wa kesho tunawahitaji sana. Kiingilio ni rafiki, shilingi 2000 za Kitanzania.
Sasa tuzungumze kuhusiana na uhalisia. Hivi sasa ndani ya soka la Mwanza tension kubwa imekuwa kwa klabu ya Pamba. Kwa maana Pamba Jiji na malengo yake, kila mmoja anafahamu kwamba Pamba Jiji anahitaji kwenda kucheza ligi kuu. Copco ni msimu wa pili huu. Mpo ligi daraja la kwanza. Malengo hasa ya Copco ni yapi ambayo wanamwanza wanapaswa kuyafahamu?
Nafikiri inawezekana kila mtu anaweza kawa anafikiria pengine kuna timu ambazo malengo yao, kwa maana hasa ya timu zetu hizi za NBC Premier League, I mean NBC Championship kumradhi.
Yeah.
Inawezekana kuna watu ambao wakawa wanafikiria kuna timu inaingia kucheza mashindano ikiwa na lengo la kusalia ama pengine kutafuta zile nafasi za kufanya vizuri, ili hali hauna malengo ya kupanda kucheza Premier. Hizo ni timu chache sana kama zipo.
Sema kiuhalisia kwenye mashindano si lazima ujipime kulingana na Wapinzani wako, na wapinzani wako wako vipi, na ile kile ambacho unakilenga pengine kinawezekana vipi, na una mpango upi?
Malengo makubwa Ya, ni kweli.
Lazima una mipango ya muda mfupi, mipango ya muda mrefu kadhalika.
Kabisa sisi bila shaka tuna mipango ya muda mfupi, hatuna mipango ya muda mrefu kama unavyozungumza. Hatujapata muda wa kujipa misimu pengine 7, misimu 5 tukiwa tunacheza NBC Championship. Nafikiri kwenye madaraja ya chini ambayo tumepita, tumekaa sana ya ligi ya mkoa misimu 3 nafikiri. Lakini tumepita tu kama daraja kwenye ligi daraja la pili msimu mmoja na hatimaye tukapanda championship.
Sure. La pili.
Na umeuliza kuhusu malengo yetu ya msimu. Malengo yetu ya msimu ni kuipandisha timu kucheza Premier, na nikwambie mpaka sasa bado hatujanyosha mikono kukubali kwamba pengine nafasi hiyo tumeikosa. Hapana, bado malengo ni yale yale, na ukijaribu kuangalia anayeongoza, na nafikiri tupo kwenye alama ambazo ni nusu ya anayeongoza kwenye msimamo.
Kabisa.
Alama zetu 11 bado zinatupa nafasi ya sisi kwenda pazuri zaidi, na hasa tunafahamu kwamba ili upande kwenda kucheza Premier ni lazima ukubali kumaliza kwenye nafasi 4 za juu. Inawezekana usipande moja kwa moja kwa maana nafasi ya kwanza na ya pili, lakini bado ukapata nafasi ya kucheza playoff na ukacheza Premier. Kwa hiyo hata sisi bado malengo yetu yako pale pale. Mechi 21 ambazo zimesalia zinatosha kutufanya sisi tufanye vizuri, na hasa kumaliza kwenye hizo nafasi nzuri 4 za juu, ama pengine kuwa bingwa. Ni vitu ambavyo vinawezekana.
Sawa, neno la mwisho la kuzungumza na mashabiki hapa ni kuhusiana na swala zima la jezi. Jezi za Copco. Vipi mchakato wa mashabiki nao pia kuzipata jezi uko vipi? Tunaona jezi mnazo na wachezaji pia nimeona wanaanza kuvaa jezi mpya pia kuanzia msimu huu. Vipi kuhusiana na mchakato wa kuwapatia mashabiki jezi?
Mchakato huo upo. Tupo kwenye tunasema kwenye transformation ya kuhakikisha kila kitu kwanza tunakiweka sawa na hatimaye tutahamia huko. Mwenyekiti wangu ambaye ni Simon Romli Rungwa anafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha angalau yale mazingira ya wachezaji yanaboreshwa na hatimaye sasa kuleta yale mazingira mazuri pia hata kwa mashabiki. Jezi ni kweli zimetoka jezi mpya za msimu huu, jezi aina mbili, ya away na ya nyumbani, na ni jezi ambazo bila shaka kwenye social media zetu watu wametoa comment, ubora wa jezi yetu ni nzuri, na bado haijafika mtaani, niseme tu hivyo, na ni kwa sababu tulikuwa bado tunakamilisha mchakato wa kuhakikisha tunatengeneza mazingira bora kwa wachezaji wenyewe. Kwa hiyo muda sio mrefu tutatangaza kwamba tayari zimeshafika na watu zitawafikia. Kwa hiyo hatujawaacha nyuma mashabiki wetu ambao pengine wanatamani kuvaa uzi wa COPCO FC ambao bila shaka kila mmoja alivutiwa baada ya kuona hasa rangi mbili ama jezi aina mbili ambazo tulikwisha kuzirelease. Kwa hiyo mchakato huo upo na muda sio mrefu tutawarudia mashabiki na kuwatangazia kuhusu ni kwa jinsi gani wanaweza wakapata jezi zetu mpya.
Naam, mtazamaji wa VOT Media, huyo ni Pastory Kadashi, yeye ni afisa habari wa kikosi cha Copco. Tukizungumza pia masuala mbalimbali kuhusiana na klabu, maendeleo yake, lakini pia kubwa zaidi mechi ya kesho dhidi ya Ken Gold, mwendelezo wa ligi ya NBC Championship ambayo inaendelea kushika kasi. Pengine la mwisho ambalo unatamani kuzungumza na ambao wanakutazama hivi sasa kupitia VOT Media ni lipi?
Cha mwisho kwanza ni kushukuru wewe na uongozi mzima wa VOT Media kwa nafasi hii, lakini pia mwanzo unajua tuna hamu sana ya kupata timu za Premier.
Kabisa.
Na mimi ningependa kusema tu kwamba unajua mpira wa miguu ni moja kati ya michezo ambayo inahitaji sapoti kubwa na pesa kwa wingi.
Kabisa.
Kwa hiyo hawa viongozi ambao wameamua kuifanya kazi ya mpira kuna wakati wanahitaji sapoti. Kwa hiyo wadau wa mpira katika jiji letu la Mwanza, haijalishi na mapenzi na timu gani, lakini bado ilikuwa ni wakati sahihi wa wao kuja kusapoti vilabu vyetu. Mikoa mingine tunaiona hii sapoti. Na ndio maana kuna mikoa ina timu zaidi ya tatu Premier. Kwa hiyo hata Mwanza inawezekana. Unajua sisi ni jiji la pili kwa ukubwa hapa nchini.
Kabisa.
Lakini huoni kama kuna pengine mwendelezo wa kuwepo na ligi ya timu za ligi kuu.
Timu za ligi kuu.
Kwa hiyo tunahitaji na sisi kuwepo huko. Na tunafikaje? Ni lazima tushikane mkono kwa maana ya wadau, Lakini pia sponsors tunafahamu fika kwamba ligi yetu kwa sasa inaonyeshwa. Na kama inaonyeshwa maana yake ni sehemu nzuri ya kutangaza hata biashara yako. Unavyoleta pesa zako ujue kwa sasa hivi hauzipeleki sehemu zinakwenda kupotea. Ufahamu kwamba zinakwenda sehemu sahihi ambapo watu watafahamu biashara yako kupitia pengine vikosi ambavyo vinacheza mechi zake na kuonyeshwa live. Kwa hiyo sisi kama COPCO FC tunawakaribisha sana wadau. Support yao ni muhimu pengine kuliko kitu chochote.
Sawa, asante sana, karibu sana studio kwetu.
Nashukuru sana.
Asante sana mtazamaji wa VOT Media, sisi tunafika tamati hapa. Ni mazungumzo na afisa habari wa kikosi cha Copco kutoka jijini Mwanza hapa, ambayo kimsingi tumeyafanya kwa muda hapa. Kabla sijaondoka, Comic Cliff anataka kuuliza jambo kwa afisa habari. Tumalize hili swala ili tuweze kwenda vizuri.
Sawa sawa, mapema sana. Copco ni miongoni mwa timu ambayo inasifika kwa falsafa ya vijana. Na nadhani kwa mtazamaji ambaye anatutazama sasa hivi angependa ajue kauli mbiu haswa au moto wa Copco ni nini. Yani popote pale likitajwa tu jina achana na Copco lingine watajua ni Copco. Sababu
Yani kama tunavyosikia Toto Africans wanakisha mapanda jiwe la mtoni, mara Kagera Sugar wana Super Nkurukumbi.
kisha mapanda mara Super Nkurunkumbi, Toto, I mean Copco sasa wao wanaitwaje?
Copco wao wanaitwaje Copco? Wao hamna jina lingine la ziada?
Ni kweli kwamba mara nyingi timu zimekuwa na nickname tunasema, si ndio? Na sisi kama COPCO FC nafikiri tupo kwenye mchakato huo, licha ya kuwa kwa sasa tunatumia tu ile kauli mbiu yetu ya siku zote kwamba michezo ni ajira, lakini kuna jina zuri ambalo muda sio mrefu tutarilizi na watu pengine naamini watalipenda.
Hilo jina liambatane na jezi.
Kabisa.
Aliambatana jezi kivipi?
Yaani jezi hizo zikija hizo jezi jina, umiza kichwa bwana.
Kwa maana tukifanya mchakato wa jezi na jina ni kweli.
Bwana sana sana mtazamaji wa VOT Media, nyuma kamera ni Comic Cliff, mnaitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai. Tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, jina ni moja tu la VOT_media, alafu kila kitu kitakuwa vizuri kabisa. Sana sana Pastor Kadashi, afisa habari wa Copco veterani. Hivi ni Copco veterani bado eh? Au umetoa ile veterani imetoka?
Hapana, ni Copco FC. Ile veterani wapo maveterani wenyewe, lakini sisi ni COPCO FC.
Basi mabadiliko naona mabadiliko yanaanza kuja. Asante. Uwe na wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.